MISSENYI imepokea maelekezo kutoka mkoa ambayo yanatutaka tufanye maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika eneo letu kwa kuzingatia maelekezo hayo. Na baadhi ya maelekezo hayo lipo swala la upandaji wa miti ambalo mmeona kama leo ndio hiyo shughuli tumeianza. Lakini pia yako maelekezo ya kufanya michezo, kufanya matamasha, nyumba, maofisi ya serikali na ya watu binafsi wanaoguswa na sherehe hizi kupambwa kwa bendera, mapambo yenye muonekano wa bendera ya taifa. Na kama mnavyoona ofisi tayari ya mkuu wa wilaya iko katika mazingira hayo. Kwa hiyo kuanzia leo tumeanza kwa zoezi la kupanda miti. Pale imetajwa miti 100 na kitu, lakini sisi tulivyojipanga ili zoezi la kupanda miti ni endelevu. Wenyewe mmeona baada ya kuzindua, wafanyakazi na wanakijiji bado wanaendelea kupanda miti huko. Lakini tarehe 25 tutakuwa na mkesha mkubwa sana ambapo kwenye viwanja vya kumbukumbu ya mashujaa vilivyoko pale Bunazi tunategemea kuwa na vitu vingi, yakiwepo mabanda ya nyama choma, mabanda ya maonyesho, kutakuwa na runinga kubwa ambapo hotuba ya Mheshimiwa Dr. Samia tutaisikiliza pale kuanzia saa 3 za usiku. Lakini kwenye mabanda hayo pia zitakuwepo burudani za asili, miziki ya kisasa ya kuweka hamasa na nini, ambayo inaonyesha shughuli mbalimbali zilizofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi hicho cha miaka 60. Tarehe 26 itakuwa ndio kilele ambapo kulingana na maelekezo pamoja na maandalizi tuliyofanya, huenda mkuu wa mkoa amepewa option ya kuchagua wilaya yoyote ambapo yeye anaweza akawa mgeni rasmi. Kwa hiyo sasa ndio sababu tunafanya haya maandalizi ya kina, kwa sababu hatuwezi kujua, huenda wilaya yetu ndio ikachaguliwa na mkuu wa mkoa yeye kuja kuwa mgeni rasmi. Ndugu mwandishi wa habari, kama unavyoona kwa maelekezo tuliyopata kutoka serikalini, we mwenyewe utaona kabisa maadhimisho ya mwaka huu sio ya kawaida. Na kwanza sio ya kawaida kwa sura mbili. Sura ya kwanza ni muungano wenyewe kufikisha miaka 60. Miaka 60 ni umri kabisa wa mtu mzima. Hiyo sura ya kwanza. Lakini sura ya pili ni jinsi serikali ilivyotoa maelekezo namna tutakavyo sherekea hizi sherehe. Kwa mfano, ile issue ya kuwa na mkesha tarehe 25 ambapo hotuba ya Mheshimiwa Rais tutaisikiliza kupitia runinga. Ili sio jambo la kawaida kabisa. Na mimi rai yangu ni vizuri huo usiku huo mkesha, hebu njooni kwa wingi ili tusikie mambo mazuri na yenye matumaini anayotaka kutuambia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tu sambamba na hilo, kama mnavyojua, miaka 60 ya muungano wa Jamhuri ya Tanzania una historia kubwa, na haya huwa tunataka tuyaseme kwa sababu miaka 60 wako vijana wengi ambao wamezaliwa hivi karibuni hawayajui. Na la kwanza na kuliko yote, kama nilivyokuwa nimeongea pale kwenye viwanja vya upandaji wa miti, niliwakumbusha kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilianza ikiwa na maadui wakubwa watatu ambao ni umasikini, maradhi na ujinga. Iko mikakati mingi imekuwa ikifanywa kuhakikisha kwamba at least hawa maadui Unatokomezwa. Na ninyi waandishi wa habari mtakuwa ni mashuhuda. Nadhani swala la ujinga kwa kiwango kikubwa limeshughulikiwa vya kutosha, na hata tukija kwenye swala la maradhi utaona karibu kila kata kuna zahanati, kuna vituo vya afya, kuna karibu kila wilaya ina hospitali ya wilaya, na zingine sasa wilaya zingine zinazo hospitali za wilaya zaidi ya 2. Hii yote ni kutaka kupigana na adui maradhi. Lakini tukija kwenye swala la umasikini, serikali imekuwa ikifanya mipango ya makusudi kabisa, ama kupitia kilimo au kupitia biashara au kupitia mikopo ya mtu mmoja mmoja. Hii yote inafanywa kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanapunguziwa makali ya maisha, ama kwa kupewa mikopo ama kwa kuboresha shughuli zao za kibiashara au za kilimo. Kwa mfano, ili swala la kuwapa wananchi mbolea ya ruzuku ni swala la makusudi kabisa ambalo limefanywa na serikali, lengo ikiwa ni kuwasaidia wakulima waweze kupata mazao kwanza makubwa mengi, alafu wayauze kwa kutumia input ndogo, kwa sababu serikali si imeondoa ruzuku. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa ni vizuri vijana hata wanaokuwa leo hizi jitihada za serikali wazione.